Kwanza na kula zilizotosha ni ndugu Ahmed Jalalu kula 100. Kwa jina naitwa Leila Elias Mwanjala, ni mgombea wa kiti cha mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Leo, siku ya leo tumefanya marudio ya uchaguzi. Uchaguzi uliofanyika wa kwanza ulikuwa na siku ya Jumapili, ambapo mimi nilikuwa mshindi. Ushindi ule ulikuja ukapingwa na watu kwenda kukata rufaa. Lakini kabla ya yote, siku ya kwanza tunapochukua fomu, niliambiwa na ofisi ya tawi kwamba jina lako lazima likatwe. Kwa ina maana toka siku ya kwanza tunapoanza kufanya mchakato wa ugombea, nilianza kukatwa jina langu toka tukiwa kwenye ofisi ya tawi. Siku inayofuata viongozi wa ofisi ya kata walikuja kwenye tawi. Walikuja kwenye tawi wakakaa kikao usiku. Walipokaa kikao usiku wakawa wanawalazimisha kamati ya siasa kwamba wakate jina langu, wamchague mgombea ambaye ametoka Chadema, ameingia Chadema siku hiyo hiyo na siku hiyo akachukua fomu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Chama cha Mapinduzi kina kawaida ya kwamba mwanachama kigombea akiingia kwenye chama akae miezi 6 ndio aingie kwenye uongozi. Iweje mtu karudisha kula siku hiyo hiyo na siku hiyo anapewa fomu ya ugombea mwenyekiti? Na wakati huo wanapanga kabisa kwamba lazima jina la mwenyekiti aliyekuwepo likatwe. Kwa ndio kelele unazoona za watu hapa, na isitoshe majina yote leo yamekatwa. Majina ya watu yamekatwa, watu waliopiga kura ni wengi lakini zimetokeza kura 46. Ndio maana watu hawakubali. Nimemaliza.
Huyu hapa anataka na mimi niongee. Kwa jina naitwa Judith Jumane Luumbi, nilikuwa mwenezi awamu iliyopita, lakini uchaguzi wa leo yani ni watu wengi ambao hatujapiga kura, tumeambiwa majina yetu kula hayaonekani katika leja kuu. Kwa hiyo wengi hatujapiga kura, yani hatujafanya uchaguzi sisi wengi. Na leo ukizingatia ni siku ya kazi, watu wengi wapo makazini, alafu isitoshe mgombea ambaye amepita amerudi CCM hana hata miezi miwili. Ana sifa gani ya kugombea? Mtaa huu anakuja kuupoteza kwa sababu sisi wanachama tulio wengi hatujapiga kura. Alafu mgombea mwenyewe kwanza ajue hata kusoma. Sasa nataka mwenyekiti anayejua kusoma na kuandika. Maneno yangu ni hayo tu.
Mimi naitwa Harriet Manda, ni mjumbe zoni namba 6. Anamchaguaje mgombea ambaye kwenye leja hayupo? Mgombea hata kula hajajipigia. Kwa nini wamchague? Kwa nini wamchague mgombea ambaye hayupo kwenye leja? Au hao wagombea hao wapiga kura kawatoa wapi wakati yeye mwenyewe hajajipigia kura? Hizo kura kazipata wapi? Na mbele hatutaki. Hatuwezi kumchagua mgombea ambaye hata kusoma na kuandika hajui babu. Nini kwani?
Naitwa Flora Francis. Ni mwananchi wa kawaida tu. Sawa. Tunashukuru sana kwa uchaguzi wa leo. Yaani leo ni halali ndio imetendeka. Imetendeka leo ni halali yani. Uhalali tulioko na tunamtaka ndio tuliompata. Inadaiwa kwamba huyu amehamia kutoka Chadema wiki mbili zilizopita. Kuna ukweli? Ukweli hakuna. Ukweli hakuna. Yupo muda mrefu, ndio alikuwa Chadema lakini amerudi CCM. Mbona nani huyu? Mbona huyu nani? Mbona acha Mwaitala mwenyewe mzee, yeye mwenyewe mzee rais. Sawa, mtu anahama anatoka huko na anahamia kwenye chama chetu, mbona anampa uongozi? Hata kama mtu leo akiingia anampa uongozi. Kwa hiyo ni sifa zake na sisi ndio wananchi tunampenda, ni Mtanzania halali. Ndio tunampenda, yani tunampenda sana. Na ndio maana tumemchagua kashinda kwa kishindo kikubwa. Walitufanyia ujinga mara ya kwanza. Walichukua watu wao kutoka mjini wakaleta hapa na kadi zao feki na wakapiga. Leo uhalali umetendeka. Yaani hii ndio tunavyotaka sisi wananchi. Ndio Mwarabu tulikuwa tunamtaka sisi na ndio tulompata.
Mimi naitwa Ahmed Jalalu, mkazi wa Mloganzila. Kwa kweli uchaguzi, usimamizi wa leo ulikuwa ni mzuri sana. Wasimamizi wamefuata sheria zote za chama, hakuna walipokosea. Sasa nasikitika kusikia kuna watu wanalalamika wakati wasimamizi wametuhoji ndani wote na tukakiri kwamba uchaguzi wa leo uliofanyika chini ya wasimamizi ni mzuri, kwamba hauna kasoro, wasimamizi wamefuata sheria zote.
Ni hivyo kiongozi.
Okay, wana madai kwamba wewe hujui kusoma na kuandika. Lina ukweli kiasi gani?
Halina ukweli. Halina ukweli kabisa. Kwanza hayo ni mambo ya siasa. Kweli mheshimiwa mtangazaji, mimi ni CCM. Anayesema nimehamia Chadema, ningegombea vipi ndani ya CCM kama nimetoka Chadema? Mimi ni CCM kama CCM wengine. Mvutano kwamba mama hataki kuzidiwa, anataka yeye ndo akamate Mloganzila miaka yote. Umenielewa? Kwa hiyo wananchi ndo waamuzi wa kutoa matokeo, na leo wananchi wameyatoa matokeo yanayostahili. Kwa kweli mimi nitajitahidi kuhakikisha viongozi wa chama wote na waliopata vidonda na kanao sawa, na tunaendeleza gurudumu la Chama cha Mapinduzi. Ninawaomba tuwe kitu kimoja ndani ya chama hiki. Ni chama kikongwe, ni cha muda mrefu. Namna hii ni kukitia dosari chama, kwa sababu huwezi kung'ang'ania madaraka wakati madaraka wanaoyaamua ni wananchi. Kwa hiyo nawaomba tutulie ndani ya chama, tufanye chama kipige hatua, tusiwe na malalamiko.
Mimi naitwa Chiko Hassan Omari, ni mwenyeji wa Mloganzila hapa. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku yetu ya kupiga kula, lakini baada ya kufika pale kwenye kupiga kula, mwanzo kabisa tulijiandikisha kitabu ambacho cha kupiga kula na tukalipia, tunakuwa tunalipia kila mwaka kadi zile. Yaani kisheria kwanza nilikuwa nataka kujua, je, ukiwa mwanachama hai wa CCM, je, unahitajika ukiwa na kadi kupiga kula au usipige kula? Hilo la kwanza. La pili, kwa nini sisi tuliojiandikisha wote pale tunakwenda pale tunaambiwa kwamba majina yenu hayapo, majina mengi yamefutwa kwenye ile register kitabu na mengine yamepigwa kabisa, ile rangi nyeupe imefutwa kabisa, unaambiwa kwamba wewe haupo, wakati mimi niliojiandikisha na watu ambao niliojishirika nao wamepiga. Mimi ndio nilikuwa namba moja kuandikisha, lakini wale wa nyuma yangu wote wamepiga, sisi wengine wote tumefutwa. Hicho ndio tulikuwa tunachokitaka kwamba sisi hakijatendeka haki, kwa hiyo sisi uchaguzi hatujakubaliana nao, tunataka tufanye uchaguzi upya. Na kwanza kwa sababu leo siku ya Ijumaa, watu wote wako makazini, tunaomba kwamba uchaguzi urudie tena siku ya Jumapili hapa. Hicho ndio tunakiomba kikubwa. Sisi tunaenda wilayani. Tutaenda wilayani.